Bwana vipi, karibu tena Bongo5 kwa ajili ya exclusive interview, na leo tuko na Dr. Cheni. Tumebadilisha mazingira, tumezoea ofisini, basi leo tumetoka nje kidogo na tuko maeneo tofauti. Bwana kaka, habari yako?
Habari nzuri, niko poa kabisa.
Vizuri. Kwanza kabla ya yote tukupongeze bwana kwa kazi.
E bwana, Mungu ni mwema kwa kweli. Wa kumshukuru Mungu tu, hamna mtu mwingine.
Kabisa.
Yes, Mungu tunamwambia Mungu asante kwa sababu yeye ndo ametaka iwe hivyo.
Okay.
Yes, na
Nataka nizungumzie kidogo kwenye MC. Wewe ni mwigizaji, tunakufahamu ni msanii. Ilikuwa ni ugumu sana kuchange kutoka kuwa msanii kwa sababu sasa hivi 100% ni MC. Usanii kwenye ma event yetu sikuoni sana. Kwa maana hiyo katika 100% huenda 80 ni MC, 20 labda 30 ndio uigizaji. Ilikuwa ni vigumu sana kubadilisha sehemu ambayo ndio imekutambulisha usanii uigizaji kwenda kwenye MC.
haikuwa ngumu kwa sababu mimi nilipata bahati. Mmoja kati ya ma MC ambao walipata bahati ya kuingia kwenye game kwa kulazimishwa. Mimi nimeingia kwenye game ya UMC kwa kulazimishwa. Yes. Yaani unawezekana sijawahi kuzungumza hiki kitu, labda nakizungumza hapa Bongo5. Mimi nimeingia kwenye UMC, narudia tena, kwa kulazimishwa. Si kwamba niliingia bali nilikuwa napenda UMC. Mimi sikuwahi kuwa na ndoto ya kuwa MC. Kabisa sikuwahi kuwa na ndoto, yes, sikuwahi kuwa na ndoto ya kuwa MC. Lakini nilazimishwa niweze kuingia huko, na nilipoingia nikaona kama hii ni fursa nyingine. Na kama ni fursa nyingine, hebu niifanyie research. Kwa nikafanya research ya kutosha kabisa.
Okay.
Nikafanya research alafu ndo nikaingia. Kwa hiyo nilivyoingia, na ndio maana unaweza kuona kwamba ni mmoja kati ya ma MC ambao wako muda mrefu, almost miaka 25.
Ndio.
Miaka 25 niko kwenye kazi ya UMC. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa.
Okay, nani kwa sababu umesema ulilazimishwa, labda watu wanataka kujiuliza ni nani ambaye alikulazimisha kuingia kwenye MC?
Aha. Ni wateja kwa sababu kipindi ambacho nafahamika Cheni wa Kisa, mwigizaji, wakati nang'ara kweli kwenye ile TV ambayo nimeanza nayo, ITV. Kwa hiyo kuna watu wanatamani niwepo kwenye sherehe yake. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nimekwenda kama sio MC, nilikwenda kama au mhudhuriaji, kwamba sherehe yetu amehudhuria Dr. Cheni kama sasa hivi.
Special appearance kutoka Kenya.
Yes. Lakini ambayo niligharamiwa transport, kipindi hicho tunatumia daladala, lakini niligharamiwa transport na niligharamiwa, nakumbuka nilipewa kati kama sio 5,000 10,000, kitu nafikiri ni 5,000.
Mwaka gani?
Muda mrefu sana, miaka 25 iliyopita, miaka hela nyingi sana nilipewa. Nafikiri ni 5,000 ambayo nilifanya nauli, ndio ilikuwa posho yangu, ilikuwa kitendo tu cha kuhudhuria pale. Kwa hiyo nilikuwa mgeni na nilitambulishwa kwenye kipindi cha chakula pale, nikaitwa pale Cheni, watu wakashangilia.
Ndio mgeni.
Kipindi hiko hata selfie hakuna mzee. Unamwomba tu mpiga picha, anapiga picha, unatoka zile negative zile zinatoka, ataenda kusafishiwa, atapewa.
Negative zile.
Kwa hiyo hata sijui mambo ya selfie, tunaomba selfie hamna.
Ndio kipindi kile watu wanaweka picha kwenye album.
Ewa, na hata wamiliki wa simu ukumbi mzima, kama wamiliki wa simu walikuwa labda ni watatu ya kipindi hicho. Kwa hiyo mimi nilikuwa namiliki simu wakati huo, lakini nilikuwa namiliki simu, na simu za kipindi kile ulikuwa za kukwangua. Yani hakunaga kurushiana. Yani ulikuwa yes, una kitu kama hivi unakwangua na kitu kama hivi. Yes. Ni miaka mingi sana. Yes. Na ulikuwa unalipia. Yani ukimiliki simu hii handset, ukimiliki yenyewe pia unailipia. Umeitumia, huitumii, unatakiwa uilipie kila mwezi. Muda mrefu sana. Kwa watu walioniona pale, watu walioniona pale wakapenda. Wakasema kwa nini tusikuchukue basi, kuna sherehe yetu, wewe ukawa MC moja kwa moja bana, uje bana.
Na hujajaribisha sehemu popote.
Kabisa.
Na hawajakuona ukiwa unatangaza labda
Kabisa. Uje bana, wewe ndio MC wetu. Nakumbuka kipindi hicho MC na mziki, kipindi hicho ulikuwa unalipwa 100,000. Ndio MC mkubwa kabisa. Lakini kwa wale wanaoanza ulikuwa unalipwa shilingi 70,000. MC na mziki na usafiri juu yako 70,000.
kila kitu yani.
Kwa pale mimi kwa mara ya kwanza nilitakiwa nianze kulipa 70,000.
Okay.
Lakini siku ile jamaa akaniambia tutakulipa 100,000, tunaomba tufanyie kazi yetu.
Labda kutokana na status yako na nini.
Nafikiri tutakulipa 100,000. Lakini ma MC wote walikuwa wanalipwa shilingi 70,000.
Nikakubali, na ilikuwa 100,000 ilikuwa ni nyingi sana. Nikaenda kufanya ile kazi yangu ya kwanza, ilikuwa imefanyika Leaders pale. Kwa kazi kubwa sana. Na nilipotoka pale nikasema lazima nitafute MC. Yaani nitafute MC nione ratiba inakuaje, utaratibu unakuaje, yani yes, utaratibu unakuaje na nini. Basi nikatafuta MC mmoja anaitwa MC Chare Bambo, anakaa jirani pale Ilala. Nikaenda nikamgongea hodi, akaniambia, ah, okay, nataka kuingia kwenye MC. Nikamwambia sio nataka kuingia.
Nishaanza.
Nimeshakaribishwa. Kwa hapa na kazi hii nimepewa. Akaniambia sasa kuna ratiba aina mbili. Kuna ratiba ya send off na kuna ratiba ya harusi. Kwa hiyo unaenda kufanya nini? Nikamwambia mimi pale sijajua.
Sijui chochote.
Sijui chochote, labda nikionana nao. Akasema basi kabla hujaenda kuonana nao nakupa ratiba zote mbili. Hii itakuwa ni ya send off na hii ya harusi. Utofauti wa send off kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ambacho kwenye harusi hiki na hiki hakipo, hiki na hiki kipo. Vingi vinafanana lakini hivi havifanani. Kwa hiyo alinitofautishia hivyo. Kwa nikabeba, akasema zingatia hivi vitu. Yaani zingatia hivi vitu. Lakini ratiba sio msahafu wala sio Biblia. Ukishawapa ratiba wao watakwambia bana hapana hiki kianze, usiwabishie kwa sababu ndio wanavyotaka. Basi ndio ilipo safari yangu hiyo. Yes. Lakini nilifanya ile ya kwanza, of course sikufanya vizuri. Sikufanya vizuri, lakini wao kile nilichokuwa nakifanya wao walikuwa wanaona kama labda nilikuwa nakosea. Lakini wakaona kama mwigizaji tu. Yaani sijui unanielewa.
Yes, yeah.
Yaani mimi nakosea, najua kabisa hapa nimekosea, lakini wao yes. Kwa hiyo ilifikia tu nikaona kumbe kunahitajika hivyo. Basi nikaanza kufanya research sasa kujua unatakiwa ufanyie nini, watu wanataka nini, wanapenda nini, na kuwaje, vipi, nini. Kwa nikaenda nikaanza kupata kazi moja. Zile kazi zikaanza kuzaa. Kumbe ni MC, sijui nini, tunakupataje? Mimi bahati nzuri nilikuwa na simu. Nikawa naandikia namba zangu. Kwa hiyo kipindi hicho hamna mtu mwenye, yani unarudia tena ukumbi mzima wenye simu labda ni watu watatu au wanne, sherehe nzima. Unaweza kuwa sherehe 300 400, lakini ukumbi mzima watu wanaomiliki simu wako wachache. Yes. Kwa unaandikiwa pale, ataenda kupigia kwenye zile za kuzungusha zile.
Yes.
Ataenda kupiga. Lakini anaandika namba yangu anaondoka nayo. Basi hivyo ndio ilivyokuwa nimeanzia mzee.
Yes.
Yes.
Hongera sana bro.
Asante sana.
Hii kazi imekuja kuzaa matunda. Umekuja kuona kumbe labda baada ya kuona imezaa matunda ukagundua kwamba kuna hobi yako hukuwahi kuitambua mwanzo.
Ya, sasa hobi na yenyewe ilikuja, nafikiri Mungu, yani narudia tena ni Mungu tu kwa sababu ametaka ni labda kuna sehemu unaweza ukaanza alafu ukajikuta kwamba kumbe sio kule ambapo ulikuwa unahitajika, ulikuwa unahitajika sehemu fulani. Yes, kwa hiyo huku naona wamenipokea vizuri. Wamenipokea vizuri kwa sababu pia mimi ndio nilikuja kubadilisha hii game. Asikwambie mtu, mimi ndio nimekuja kuibadilisha hii game. Naweza kusema hivyo kwa sababu gani nimekuja kuibadilisha? Kwa maana kwamba nilikuwa na watu walikuwa wanatumia, watu wengi walikuwa wanatumia sana kuongea wakati tunaanza UMC. Yaani kuongea ndio ilikuwa deal. DJ alikuwa anapiga nyimbo 4 tu za mwisho, muziki mchanganyiko, yani mwishoni kabisa ndio anapiga nyimbo zake 3 4 kamaliza. Na wenyewe wanaridhika kabisa. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ratiba, ukitoka ratiba unaingia utambulisho, ukitoka utambulisho maharusi wanakaa, vinywaji vinatembea, maharusi unawashusha chini. Sio inakwenda hivi inakwenda hivi, unamaliza mpaka unamaliza zawadi, mnamaliza kabisa zawadi. Saa ngapi hiyo? Around saa 5, saa 5:30. Unamaliza mambo ya zawadi, ndio maharusi wanafungua muziki. Kwa hiyo ukicheza nyimbo 3 2 4, shughuli imekwisha, watu wanaondoka. Umeona eh? Na ndivyo ilivyokuwa, lakini baadaye tukasema hapana, lazima tubadilishe hii game. Ndio tukaileta kwenye burudani zaidi. Yaani tukaifanya ni part baada ya kuona kwamba asilimia kubwa sio tu wazee, kuna vijana, kuna watu mchanganyiko. Kwa hiyo tukawa tumesema mimi na vijana wangu tukasema hebu tuibadilishe hii kazi. Tuifanye iwe burudani. Yaani mtu akitoka aseme anaenda outing, naenda kuenjoy, isiwe kwamba anaenda harusini, aseme naenda outing. Umeelewa eh? Kwamba ndio outing zake watu wako busy. Kwa hiyo tukaifanya iwe ndio party zaidi.
Nini ambacho mliongeza? Ilikuwa ni kwenye engo ipi?
Ni burudani zaidi. Kwenye burudani zaidi. Yaani burudani, watu kucheza muda mrefu, yani hivyo kuifanya
Hata appearance za wasanii kuperform.
no, hapana. Yaani zaidi ni burudani, yani kucheza zaidi. Ndio tukaibadilisha, yani ikawa ni burudani zaidi ya asilimia zote kuliko maneno.
Sawa. Watu wengi wanaona hii fani ya UMC kama ni sehemu fulani ya kuburudika sana. The way mnavyoongea pale, mimi nafika kipindi nikienda kwenye maharusi, waga natakaga kwa sababu kwenye mitandao naonaga mnaongea vitu fulani vya utani vina trendi. Kuna natakaga anaongea nini ambacho leo tunaondoka nacho. Wanaona kama ni sehemu ambayo ni kama ya kiburudani zaidi. Najua kuna challenge zake na changamoto zake. Mimi nataka uniambie kwenye sherehe za harusi, challenge ni zipi? Ni nini hasa ambacho unaona kabisa hizi ni challenge lazima zibadilike?
Challenges zibadilike ni watu kufika on time. Unajua watu wameishi kwa mazoea. Ukifika on time mna enjoy sherehe. Ukiishi kwa mazoea kwa sababu kama kadi imeandikwa saa 1. Mimi nafikaje pale saa 1? Nitakuwa mimi ni wa kwanza. Kwa nifike saa 3. Hiyo ndio challenge kubwa, ndio ambayo ipo mpaka sasa. Tukianza mapema ni vizuri, mna enjoy sherehe yenu. Kwa mfano mnalipia ukumbi hapa, kwa mfano hapa Serena, mnalipia ukumbi Serena, sawa? Mmelipia mwezi mmoja kabla, na mmelipia hela nyingi tu, mwezi mmoja kabla. Alafu ina maana siku ile kwa mfano mmelipia kwa mfano leo, mjue kuanzia asubuhi mpaka jioni ni siku yenu.
Siku yenu. Kwa hiyo ina maana mnahesabiwa masaa.
Umeelewa? Kuanzia asubuhi mpaka usiku ni siku yenu. Why mnakuja kutumia masaa 3? Yaani mnakuja saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 wanakuambia tunataka tufunge. Kwa nini mnajinyima nyinyi wenyewe wenye shughuli? Kama siku umeilipia kuanzia asubuhi, kwa nini msije mapema? Ukumbi ukapambwa mapema around saa 9, 10 mko ukumbini.
Shughuli imeisha. Mara nyingi zinaweza
Imeanza. No, imeanza saa 9 jioni imeanza. Umeelewa? Saa 9 mmeanza, saa 4 mmemaliza.
watu waenda kulala.
Enda kupumzika mapema, hata kesho unawahi kazini, unawahi kila kitu.
Honeymoon manini.
Kwa nini tunawahi tunakuja sherehe saa 3? Kwa hiyo challenge kwenye game yetu ni hiyo, na tunatajaribu kuibadilisha tuone kama wageni wetu wataelewa kwamba tufike ukumbini. Kwa mfano siku za send off tunaweza tukachelewa, lakini hizi Jumamosi na Jumapili tuanze ni shughuli mapema.
Okay. Moja ya issue ambayo najua wewe hujaniambia, ila challenge kwa wateja wenu ni nyie upatikanaji wenu. Yaani kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na harusi. Kiukweli alianza kuweka order booking ya MC miezi mingapi?
Booking.
Mimi nikashangaa, what? Yaani MC wanakuwa ugumu kupatikana, mbona wengi? Unajua?
Kuwa MC wengi sio kufanikisha sherehe. Mimi naweza nikakiri nikasema kwamba kwa Tanzania kuna top 10 ya MC. Siwezi kuyataja, lakini siwezi kutaja, lakini kuna top 10 ya MC, yani top 10 ya MC. Sasa hii top 10 sherehe kwa Jumamosi sasa kama sherehe 100, lakini kuna MC 10 tu ndo wanaofanya vizuri. Mimi kwa mtazamo wangu, kila MC ana mtazamo wake. Mimi naamini kuna MC 10 tu, sitaki kuwataja, lakini kuna MC 10 tu ndo wanaofanya vizuri kwa Tanzania nzima.
Alafu harusi ziko nyingi.
Harusi ziko 100. Hebu niambie. Umeona? Kwa hiyo lazima mtu akuwahi mapema. Mtu anaweza akakuwahi hata miezi 3 kabla.
Ulishawahi kupandiwa dau? Mtu kakuchukua, amekulipa.
Yes.
Akaja mtu na
Yes, mtu anakuja anakuambia bwana nataka nikupandie kidao, lakini huwezi kufanya hicho kitu kwa sababu aliyewahi ndo amewahi.
Haujawahi kufanya hivyo MC?
Aliyewahi amewahi. Yaani mambo ya kupandiwa kidao yanatokea sana sana.
Maana unapenda sana.
Yaani kuna sana, na ukiendekeza hivyo unapotea kwenye game, na ndio maana tuko kwenye game mpaka leo.
Okay. Tangu ulipoanza, najua kuna competition ya MC wengi ambao wamekuja vijana. Tangu ulipoanza wewe mpaka sasa hivi, unawafahamu MC hata wawili ambao umewakuta na bado wapo mpaka sasa hivi?
Hapana, niliwakuta watu wameshaondoka kwenye game.
Kwa maana hiyo ulivyoanza na wale legend ni wewe.
Nimeanza nao lakini wamepunguzika kwenye game.
Okay.
Ni wachache tu ambao wanaendelea kupata pata kazi, lakini ambao nilianza nao saizi yani mpaka wanauliza hivi harusi bado zipo? Tunaambia harusi bado zipo, na kila siku sisi tunafanya sherehe. Umeona, tunafanya sherehe.
Okay.
Yes.
Sawa. Moja ya swali ambalo nataka kujua, harusi zina siku zake. Kuna siku moja nilikuwa Mlimani City, watu wanapanga wanasema Alhamisi. Sijui mangapi. Sijaelewa hapo. Hivi kuna siku maalum za harusi?
Kwa Dar es Salaam ndio siku zipo, lakini kwa mikoani, kwa mfano Mbeya, harusi zinafanyika siku yoyote, Jumatatu, wazee wetu kule wana matatizo ya ukumbi. Kwa hiyo yani akifanya booking amepata ukumbi Jumatatu, atafanya Jumatatu. Amepata Jumamosi, atafanya Jumamosi. Dar es Salaam mikumbi ni nyingi. Kwa hiyo wameona kwamba mtu akitoka kuoana Jumamosi kanisani, haoni sababu ya kusubiria tena sherehe akafanya Jumatano au Jumangapi. Kwa hiyo anafanya Jumamosi ile ile ambayo kwa Jumamosi imepangwa Dar es Salaam ni special kwa ajili ya maharusi, na Jumapili na Ijumaa. Lakini Jumanne, Jumatano, Alhamis nyingi ni send off.
Sawa. Dr. Cheni, kwenye sherehe nyingi ambazo unaziona zina trendi kwenye matukio makubwa, huwaga anamkuta Dr. Cheni. Even ya Nandy ileta ukakasi na nini, lakini Dr. Cheni alikuwa kwenye orodha yake, huenda vingine vimetokea. Kuna harusi ambazo zimetrendi sana za matukio makubwa. Nakumbuka ile ilikuwa yuko Mikocheni, ilikuwa mtoto nani, mtoto na nimemsahau kidogo.
Ya yule mzee Sawaya. Ilikuwa sherehe ya watoto watano sio wanne, kitu kama hivyo, familia moja.
Watoto wangapi? Wanne. Yes, familia moja.
Yes.
Alikuwa Dr. Cheni.
Yes.
Likaja tukio juzi limetrendi, mtu kazawadiwa magari, nyumba.
Na nyumba.
Bwana, kwanza sasa sisi wenyewe tuko huku da, iko Moshi.
Ilikuwa Moshi.
Tuko huku tunasema, Nini?
Dr. Cheni.
Dr. Cheni tena. Mimi nataka kujua umejitofautisha vipi? Umejitengeneza vipi kuhosti matukio ya corporate sana, kuaminiwa na watu wakubwa? Kimaro, Kimario sio Kimaro ni mtu mkubwa of course, na wengine hao ambao Mikocheni pale ambao waliozesha watoto wanne. Umejitengenezea ufa gani wa wewe kujiweka tofauti, kuaminiwa na watu wakubwa kwenye matukio makubwa kama haya?
Sherehe nyingi za hawa matajiri zinahitaji sana kuendeshwa kiutu uzima. Kiutu uzima kwa maana kwamba si kwamba vijana hawapo, wanawaalikwa vijana, lakini sherehe nyingi za matajiri 85% ni watu wazima na matajiri wenzao. Kwa wanahitaji mtu mwenye akili iliyotulia. Yes, mwenye busara kwenye matamshi, hawataki utoto utoto, hawataki ujinga ujinga, kutaniana, kumtania tajiri fulani. Yani kuna discipline ambayo umeelewa?
Mara mtu anataka kupiga hela hapo hapo.
Discipline fulani inahitajika. Kwa hiyo naamini kwamba mtu pekee ambao wanaona ni sahihi kwao ni MC Dr. Cheni. Naamini hivyo kwa upande wangu, kwa sababu ukinijumulishia kuna zingine ambazo umezitaja, lakini kuna zingine ambazo wewe huzijui. Mimi nimezifanya, nimeenda Geita kule, nimeenda Katoro, nimeenda Mwanza, nimeenda sijui wapi, yani nimeenda sehemu nyingi za matajiri, lakini wewe tu labda hazikutrend kiasi hicho, lakini nyingi nimefanya, lakini kwa sababu ya hiyo discipline nafikiri ndio imenitengenezea hiyo trust kwa wao.
Kiasi chako ni shilingi ngapi kutoka mkoani? Au haitakiwi kutaja kiasi chako?
Haitakiwi biashara huria, haitakiwi maelewano tu. Alafu pia wanavyokupigia simu, kwa mfano leo ukinipigia simu, hii simu haionyeshi picha. Ukipiga WhatsApp ndio itaonyesha picha, lakini ukipiga kawaida haitaonyesha picha. Hata kama inaonyesha picha, siwezi kujua status yako wewe kwamba huyu jamaa ananipigia simu saizi ni bilionea. Si unanielewa point yangu?
Wewe unaenda kwenye matukio ndio unashangaa
Unaenda unataja bei yako ya kawaida ile ambayo ile ile ambayo unawachaji watu wengine.
Ile baada ya kufika
Lakini ukishafika sasa unagundua da, lakini unasema kwa sababu ndio ulichokitaja ndio kazi yangu, lazima uifanye.
ushawahi kuongezewa.
Yes, kwa mfano kama hii ya juzi, yule mheshimiwa baada ya sherehe akaniita nyumbani kwake asubuhi, akaniambia nitakuwa nimeamka kwenye around saa 3 saa 4. Kwa hiyo nikafika pale, kuna gari ikanifuata hoteli, ikanipeleka pale nyumbani, tukaongea, tukapata pata chai pale kidogo. Kaingia ndani akanipa milioni 2. Akaniambia bwana, ya asante sana, umenifanya kazi kubwa nzuri. Kwa hiyo wapo ambao wana appreciate of course. Mtu anaona kabisa hata hela aliyokulipa kama vile ni ndogo. Kwa hiyo anaona acha kuongezea asante. Yes.
Mimi hem namba tupe wewe kwa sababu ulikuwepo. Sisi tulikuwa mjini huko. Hem tupe ili tukio lilikuwa.
Of course ile tukio lilikuwa ni tukio kubwa na ilikuwa surprise kwa sababu yule bwana anawapenda watoto wake. Ana watoto wawili, wa kike na wa kiume. Yule ndo mkubwa. Anapenda sana watoto wake, anapenda familia yake, anampenda sana mkewe. Kwa hiyo si kwamba yule binti hana uwezo. Yule binti naye ana kampuni zake. Umeelewa sijui? Yule binti ana kampuni zake, ana kampuni pale ya kusupply unga huo sembe za kupika hizi, lakini anapeki mwenyewe na anasambaza Moshi na Arusha na sehemu tofauti tofauti. Lakini ana vitu vingi, ana kampuni ya vitu vingi vingi yani yule binti, yes. Umeona eh? Yule kaka mdogo wake wa kiume ana sheli zake kule Moshi na Arusha, sheli za mafuta. Kwa hiyo ni watu ambao wana uwezo, lakini baba tu aliamua kumtunuku mtoto wake. Umeona eh? Of course, toa ile nyumba na thamani kama bilioni 1 na point hivi.
1B
Yes. Lakini akampa na gari ile Lexus, akampa na RAV4 kwa ajili ya houseboy na house girl kwenda sokoni. Yaani akitaka kwenda sokoni asitumie ile gari ya mtoto wake, atumie ile RAV4. Kwa hiyo ni hivyo yani. Yes. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tuko huko, na hujaniuliza lakini inabidi niseme pia tumeanza kutengeneza kadi za kidigitali. Sijui unazijua?
Na niliona kuna siku moja
Tumeanza kutengeneza kadi za kidigitali na zinatengenezwa na kampuni yetu. Tumeona tutoke huku kwenye kadi za karatasi kwa sababu zina matatizo kadhaa. Maana ndio time yenyewe ya kuambia Watanzania pia wajue kitu gani pia kinachofanyika na vitu. Na ndio maana nimekwambia mimi kwenye game ya sherehe nafanya research ya vitu vingi sana. Yaani penye madhaifu mimi ndo natumia nguvu nyingi kuweka pale. Niliona madhaifu kwenye baadhi ya ma MC na hata ma MC waliokuwa wamepunguzwa kutokuwepo kwenye game muda mrefu, ambao tumeanza nao ni kwa sababu kutokubali kubadilika.
ya digital.
Yes.
Kwa hiyo hata hii nilivyoona hii ni fursa, kwa sababu nasikitika sana kuona kwamba kuna watu wanazuiliwa mlangoni. Huwa inaniuma. Yaani natamani mpaka niingilie kamati. Unajua mtu amevaa smart, amekuja na familia yake, unaona kabisa, yani ukimwangalia kabisa personality yake, hawezi kuzamia sherehe yako. Na nasema nimechangia, ila nimeambiwa kadi nitaikuta mlangoni. Umeelewa? Vinatokea kwamba nimechangia, nimeambiwa kadi yangu nitaikuta mlangoni, muda wa kugawa kadi ulikuwa mdogo. Kwa nikaambiwa kadi nitaikuta mlangoni. Leo nakuja hapa, mlinzi ananisukuma, bouncer aliyewekwa mlangoni, mgambo ananisukuma mimi, eti ananiambia hujachanga, sogea huko. Tunataka watu waliochanga. Wanadhalilishwa sana kwa kutumia kadi za karatasi. Na kwa nini watu wanacheleweshwa kupewa kadi? Kwa sababu muda unakuwa mdogo. Yaani mtu unamuomba mchango bwana, unamkumbushia kila siku bwana, mchango wangu bwana, unajua mimi shughuli yangu mwezi ujao bwana. Kila wakati message, wewe unafikiri ushaomba michango sana.
Mara nyingi.
Umeelewa? Mchango bwana, shughuli inakaribia bwana.
Hata mimi ni mojawapo watu wa kuchelewa.
Bwana mchango wangu bwana, siku zimeshakaribia. Matokeo yake ukishanipa hela yako, nikishakusanya, nikishaandika kadi, nishakusahau. Matokeo yake hata kukuletea kadi wewe na kuonaona uvivu, yani naona yani nitoke hapa niende Kibaha kumpelekea kadi mtu mmoja. Bwana kadi yako ninayo bwana, utaikuta mlangoni. Sasa ile ni mbaya.
Hata mimi nishafanyia.
Unamvunjia heshima aliyekuchangia. Umeelewa? Kwa tumeanzisha kadi za kidigitali. Aliyekuchangia usisubirie mpaka siku ya kugawa kadi. Wewe akimekuchangia leo, umemaliza mchango wake, tutumie namba yake ya simu, tumtumie kadi yake, asubirie siku ya sherehe tu.
Sasa wewe umetengeneza connection gani na watu wa harusi?
Connection ina maana kwamba kadi mimi natengeneza za kidigitali, yani maana yes.
Kwa hiyo ina maana okay, zitakuwa zinatumika kwenye event ambayo umeandaa wewe tu au wengine?
Hapana. Mteja yote, yani umeandaa sherehe yako, sio mteja kwangu mimi. Yani namaanisha mtu yote anayeandaa sherehe, huna sababu ya kuhangaika kutafuta kadi za karatasi. Nione nitakusaidia kukupa kadi za kidigitali. Mteja, mgeni wako mwalikwa anapata kadi on time. Na uzuri wake inakurahisishia hata kama bahati mbaya wewe umechelewa. Kuna watu wanatumaga mchango saa hizi, sherehe saa jioni. Akituma tu lakini kadi yake anaipata. Maana akituma unanitumia tu namba ya simu na jina lake, tunamtumia kadi yake kwa mtandao wa kidigitali. Inakwenda tena kwa jina lake na kila kitu chake. Alafu tunakusaidia kuja kuskani pale mlangoni. Tunakuja kuskani kwa maana kwamba ule uzamiaji unapungua. Wazamiaji unapungua. Lakini kwenye hizi familia kuna watu konki yao wanasubiria tu michango ile ya mwishoni mwishoni, wanaichukua, alafu ana print kadi zake. Ana print kadi zake, hizi kadi za karatasi, ana print hata 50.
Kwa utapeli
Ana print hata 50. Kwa anachukua, huyu ametoa mwishoni, kwa kamati haijui. Anamwandikia kadi anampa, anamwandikia kadi anampa. Matokeo yake kwenye ukumbi unashangaa mbona watu wengi? Na wakati waliochanga ni wachache. Kumbe kuna mwamba mmoja ndio biashara yake kwenye kifamilia hiyo. Ana print kadi zinafanana vile vile na za kwako. Akisha print anakwenda kuwagawia wageni waalikwa wengine ambao waliochanga, ambao ile hela haijafanya nini? Haijafika kwa wahusika.
kwa usiku.
Matokeo yake kamati inachanganyikiwa, watu ukumbini, kila mtu ana kadi, unashangaa kadi amepataje. Lakini kwa kutumia mtandao, kadi hizi za kidigitali hawezi kufanya mtu wa ofisi. Kwanza nikikutumia kadi wewe sasa hivi nikikutumia, ukaichukua hiyo kadi ukampa mtu mwingine, mzee mbona hawezi kuingia yule? Akishaingia mtu mmoja mchezo umeisha, yule akija inakataa, inasema tayari kadi ishatumika.
Okay, kwa mfano kama zile kadi za mwaliko labda familia, kila mtu lazima aandikwe na apewe na nini.
Yes, yes.
Okay.
Yes, anapewa na kuja nayo.
Sawa, moja ya issue ambayo nataka ugusie wewe, nimeisikia mara nyingi sana kwa MC ambao ni vijana.
Yes.
Nimeisikia na huenda wewe ulishaisikia. Sasa nyie kama wakongwe labda mnaizungumzaje? Kuna issue moja, kesi moja ambayo nilisikia, MC waga kuna namna mnaunganishwa na familia ile ya harusi, labda bwana na bibi harusi.
Ndio.
Lakini kuna MC moja ilitokea scenario, yeye baadaye kumbe amechukua mawasiliano, ilikuwa send off before hata harusi. Kumbe kachukua mawasiliano na bibi harusi.
Okay. Okay.
Wakawa wanawasiliana, ni MC.
Okay.
Kwa akatengeneza mazoea yale, yani ya karibu sana, yani kama anamapproach, unajua anafanya nini.
Okay. Okay.
Baadaye bwana yake akaja kushtuka, kumbe MC wana mawasiliano.
Mtaje.
Haina haja.
Mtaje bwana.
Sio haina haja. Mimi nataka uzungumze tu kama mkongwe wa MC, na inawezekana pia ikaanza kuharibia watu wengine, labda ukaonekana yes.
Yes. Yeah. Yeah. Mimi nafikiri ifikia hatua baadhi ya ma MC wanaofanya hivyo waweke discipline. Waweke discipline kwenye hilo. Haina mashiko kusema kweli. Kama yupo amefanya hivyo, lakini sidhani, lakini kama yupo haileti mashiko, na kama amefanya hivyo amefanya kitu kibaya na asirudie tena. Hicho ndio ninachoweza kusema.
Lakini hizi issue za kutongozana zinatokea.
Sasa hiyo ndio naisikia kwako.
Hujawahi kusikia kabisa.
Ndio naisikia kutoka kwako. Kwa hiyo inabidi tuifanyie kazi. Unajua tuna chama cha MC, tutaifikisha kama ilivyo, alafu watapata semina hiyo, kwa sababu tuna chama cha MC, kwa wataitwa ma MC wale ambao tunafanya nao kazi, watapewa hiyo taarifa.
Ulishawahi kualikwa kwenye sherehe ukaona sio hadhi yako?
Mimi sherehe zote ni hadhi zangu. Mimi sherehe zote ni hadhi zangu kwa sababu mwisho wa siku wamekulipa. Yaani mimi nachokiangalia umenilipa, nachokitaka umenilipa. Swala la kwamba sio hadhi yangu, sio hadhi yangu, hiyo hainihusu. Mimi sherehe zote ni hadhi zangu.
Okay.
Yes.
Kwa upande mwingine sasa, ushawahi kwenda kwenye sherehe ukawa surprised, yani the way watu walivyoandaa, labda gharama zake zilivyotumika, events, yani usafiri, yani
Hizo ni nyingi, hizo ni nyingi. Na ndio maana nimekuambia mtu akikupigia simu huwezi kujua familia unakwenda ni familia ya namna gani. Lakini ukishafika ukumbini ndio unajua kwamba he, kumbe hawa watu ni hivi. Umeelewa? Kwa unakuja kujua kwenye hilo mpaka umefika kwenye event. Lakini unaweza hata ukaenda kwenye kikao na usigundue kwamba hii familia ni ya standard gani. Kwa sababu watu wengi hawajikwezi kwenye vikao kusema sisi ni matajiri, siku mtakoma. Hapana. Mtakiona kile ambacho kimefanywa. Ila tu sometime, kwa mfano kama ile sherehe ya kina Sawaya, niligundua kwamba hivyo kwa sababu kwanza tu kwenye kikao nilivyofika tukasikia ile siku ya kikao cha kwanza, ile kikao cha kwanza tu peke yake ikapatikana milioni 400. Kikao cha kwanza milioni 400. Kwa hiyo ilipopatikana tu milioni 400 nikasema yes, hii shughuli ni kubwa. Kwa hiyo nijipange kufanya kikao cha kwanza.
milioni 400
Watu waliochangia, marafiki zake, wafanya biashara wenzie, milioni 400 kikao cha kwanza.
na zinafikaga mpaka ngapi?
Mpaka milioni 700. Wenzetu hawafanyi vikao vingi, wanafanya vikao viwili tu. Wanafanya kikao cha kwanza kile kimoja na mwishoni kwa cha kupanga. Basi. Wenzetu hawana vikao vya kila wiki mzee. Kila wiki mnaenda kukutana si
Kwa mwezi unaweza ukawa na sherehe ngapi?
inategemea sherehe unaweza kuwa nazo 4, unaweza kuwa nazo 5, unaweza kuwa nazo 3. Inategemea.
Sasa kwa nini huwaga ni vigumu watu kuwapata? Kumbe
Sasa ndio hizo tarehe ambazo unanihitaji naweza kawa mimi nimeshachukuliwa. Kwa hiyo sherehe zinakupa 4, 5, 6, 7, inategemea na wiki na mwezi huo jinsi kazi zilivyochanua.
okay. Sherehe ya mwisho ndio ilikuwa ya mwisho.
Yes, yes.
Bro, una chochote cha kumuuliza Dr. Cheni ndugu yangu?
Mimi mbona mimi tuko sawa. Tuko sawa.